Tutakuwa na muda mchache sana, kama dakika 20 tutamaliza, kwa sababu leo kuna mambo mengi mazuri. Mambo mengi mazuri. Kuna maombi muhimu ya vitendea kazi vyetu. Wale waliosema wamesahau, bado hamjasahau. Jana tulizungumza usiku, Pastor, kwamba hata kama mtu yuko mbali, labda ni mzazi wako yuko mbali au ndugu yako fulani yuko mbali, unapenda apate maombi ya kifaa chake cha kazi. Kiandike kile kifaa cha kazi, kiandike labda sufuria la kupikia wali, kama labda yeye ni mama ntilie, andika jina lake pale. Mungu atafanya connection ya maombi hayo hayo na kule ambako aliko. Tulisema ushuhuda kwamba kuna mtu alikwenda kwa Yesu kutaka maombezi ya binti yake akiwa nyumbani. Alipokwenda safari ile kwenda kuombewa, alipomaliza kuombewa akaangalia saa yake, akafahamu ni saa ngapi. Aliporudi nyumbani akakuta yule binti amepona, ndio anampokea sasa. Akasema vipi? Akasema kapona huyu, saa ngapi? Alipoambiwa saa, akakumbuka ni saa ile ile ambayo Bwana alikuwa anaomba kule. Kwa hiyo connection ya madhabahu ipo, haijalishi umesahau kwa bahati mbaya, lakini pia kama unacho kifaa chako, tulisema kama ni askari, njoo na mkanda wako au cheo chako au kofia yako au ni chako au buti yako. Kama ni si mtu wa ofisini, una kalamu zako au si kompyuta yako au nini. Kama ni nani, mimi niliwahi kuwa mfagia reli, mpigilia kokoto. Na wakati mke wangu namuoa, kanikuta kwenye kazi hiyo. Wakati namchumbia namwambia, mama, niko hivi nilivyo, kama utanikubali nilivyo sawa, ukiona mimi sifai sawa. Kwa hiyo wazee wakaanza kuongea habari za vikao vile, kusema mimi nakupokea kama ulivyo. Ni kama Mungu naye alimwangalizia mwisho wangu. Siku hizi anasema kwamba ningekataa kukuchukua huyu baba wakati ule. Hey, shida. Pastor akapewa picha zangu za miaka ile, zilikuwa mbovu.
Sana mbovu.
Nimekongoroka. Acha kabisa. Yesu ni mwema sana. Bwana akawe mlinzi juu ya mambo yako yote. Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 ndipo utakuwa msingi wa mafundisho yetu ya siku ya leo. Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Karibu msomaji wangu, anza pale basi Ben Hadadi. Karibu.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote, nao walikuwapo wafalme 32 pamoja naye na farasi na magari. Akakwea akauhusuru Samaria, akaupiga vita. Akatuma wajumbe kwa